Teachers, I hid myself, I was not given shame. So ile nitaongea hapa, nyinyi kama watu wazima mkisikia ni vibaya, unachukua kichwa unaificha katikati ya miguu na unanyamaza. Are we there together? Having said that, it's okay. In pursuit of academic, these results are not pleasing me, not even a little bit. They are not pleasing me. In fact, I'm talking today, and at the end of this term, I don't want to see, by faith and by action, I don't want to see any D or E, whichever the case. Ati D 5, D plus 5, D minus 9, D less 23, E 26. Na uko shuleni. Unataka kuniambia sasa tutafanya nini? In pursuit of academic excellence. Let's go. I'm Jonah Waitage. You don't say my name is. Now I'm teaching English. Which subject do you teach?
I teach chemistry and physics.
Yeah, I will also challenge you on that, chemistry and physics. Hamwezi aibisha mwalimu mwenye amekuja akamnileta hapa. I came all the way from Kericho to here. I work with the government of Kenya. I work with the Kenya Wildlife Service. I am a husband of one female wife or girlfriend. I am married with children. I come from the Kalenjin community where we don't see the number of children. So if you are a lady here and you thought by telling you that you are beautiful, ati nitakukatia baadaye, shame on you. This girl here is in Form 4 in Bomet County, a certain school. She's sitting like you, just a school like this one. Having said that, now let's see this. The problem is this. When you are in primary school, unapokaribia class 8, si hao walipikia class 8? Ah, si CBC, si ndio? When you are in class 8, you are saying, wow! There are sometimes even some of you walikuwa wanataka kutusi walimu, unataka kugonga hata walimu wanaume. Ati naenda kumaliza shule. You are saying, I'm almost finishing. Ayo hujamaliza shule. Ukaingia high school saa hii. Mko form 4 unasema, I am all. Hai, saa ile unafika form 4 ndio unafika college unasema, wow, naenda kumaliza sasa. Si mlima ndio hiyo? Yeah, you are seeing the red thing, si ndio? You are here in college ama university colleges. Unakuwa hapo unasema, I'm finishing. Oh shit. Kumbe sasa ndio unaanza nini?
Nine.
Kumbe hiyo haikuwa mwisho, ilikuwa tu ni kilele kidogo ndio uanze sasa a big journey of life. And that's why I want to motivate you a little bit so that we can all, at the end of the day, we excel academically and then we move on. Does God require us to pursue our education? Sometimes when you are in school in Form 4, by the way, when I was saying my girls or my daughters or my sons, I'm actually saying with passion that you are my sons and my daughters. Since I graduated from the Form 4 career, I'm just, sijakaa sana mwalimu, I'm just 28 years since I finished Form 4. Only just 28. How many of you are 28 years? So you have seen why I'm saying you are my daughters and my sons. Are we there together? Yes. Is God really recommending us to excel in our education? Yes, of course, it's true. Do we have, in Old Testament and in New Testament, do we have professors? Mwalimu, na wewe uendelee, ukifika hapo usione umefika mwisho, uendelee pia, uendelee. We want doctors and prophets. Do you have professors in the Bible? Go with me, those people who are... Look here, I'm reading from King James Version. Don't tell me that I'm preaching. I'm not preaching. I want to tell you the first person to tell people to go to school is God. Imagine, you are talking about biology. What is biology? Bio comes from the word, biology comes from the word bio and logy. Bio means life and logy means... Yani imagine mimi nawaambia hiyo vitu kitu na it's 28 years ago. Na nyinyi hamwezi niambia na niko darasani. What am I talking about? You are talking about life. Which life is that? Where God said, let there be. When he came to the sixth day, he said, Let us create man. You are finishing. Tunaanzaga mambo ya life na biology na chemistry na nini, tunaanzaga under science tukiwa primary, probably class 4, si ndio? Imagine from class 4 all through to class 8. Now you are in form 4, still studying something that somebody took only 2 minutes to do. Let us create man in our own image. Akatengeneza uvinya, akatengeneza, akatengeneza hivi na akasema na ikakuwa mtu. Why don't you connect with that person so that you can excel? You connect with the creator of that life that you are studying in biology. What is chemistry? You go study chemistry, and all the chemistry in the world that was just made in a single day. Let there be. Okay, let's go this. Second Chronicles 34 verse 22. And Hilkiah and they that the king had appointed went to Huldah the prophetess, the wife of Shallum, the son of Tikvah, the son of Hasra, keeper of the wardrobe. Now she dwelt in Jerusalem in the college. And they spake to that effect. Reading from the book of Second Chronicles chapter 34, the whole of it, you realize they that the king had appointed, they, meaning they are more than one. Who are they? These are the people that include the cabinet secretaries, the governors, the MCAs. They are there. Just go read your Bible. They are there. They were learned friend. What is the least qualification for an MCA?
KCSE. A KCSE certificate.
For a governor?
It's a degree.
Must have a degree from a recognized university.
You must have a degree.
And you'll find there were governors here. So, they were dwelling in a college. This is a university college. Apart from that, in the New Testament, then stood, this Acts chapter 5 verse 34, then stood there one in the council, a Pharisee named Gamaliel, a doctor of the law. Doctor of the... These are the people that we call them right now in Kenya, my learned friend. They are those who studied law. And you think you are the first one to study. Imagine they completed their secondary education, they went to university colleges, and then they are graduated. Yes. So, even in the Old Testament and in the New Testament, we have doctors and professors, people who are learned. But in secondary school, when we were in secondary school, kuna wale tulikuwa wanapenda wanaume tukikaa pale kwa CU. And there was this famous song, Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma, ombeni. Alafu tunasema bila kukoma, ombeni. So wale walikuwa wanakaa pale nyuma, those criminals in quotes, they had good base and they were heavy bodied. So wakati tunaimba Bwana Yesu, and you can imagine our sisters were so, I also came from a mixed secondary school. Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma, ombeni. They were in the base. Instead of saying bila kukoma, they were saying bila kusoma, ombeni. Currently, as I'm speaking, when I reach home with my bag, wanaanza kusema, and I quote, Chumindet, tusaidie bag tukubebe utupatie 20 bob. Because they were doing what? They were praying without read. In the book of Daniel chapter 1 verse 4, I'm just giving you the last two verses and I'm done. Meshach, Abednego and Daniel. But Daniel was nicknamed Belteshazzar. Shadrach, Meshach, and Abednego, their real names are Azariah, Mishael, and Hananias. Children in whom was no blemish, but well favored and skillful in all. Imagine somebody, alafu nasema ati, aki, I hate mathematics. In some wisdom, were there subject choosing there? No, you are actually advantageous. Yaani mko na bahati kabisa, mnachagua subject zingine. Lakini hawa jamaa hawakuwa wanachagua, it was all. And cunning in and understanding. So hii shule nisisikie mtu akisemekana ati chemistry na biology una fail. Alafu kesho nisikie mkisema kwa kanisani, Bwana asifiwe.
Nitakuuliza ni bwana gani una worship. Hello? Am I talking to someone? How many are Christians here by show of hands? You are ashamed. If you are a Christian, kama hapa imeraruka tutasort. Kwanza there is this person I want to see. Ngoja anaitwa nani huyu? With a very clean A, A less. Anaitwa Kimutai Joash Yegon. Ako wapi jamaa? You are there. Ngoja nione. Unajua mimi kwa mfuko wangu sikosagi. 1 2 3 sijui iko hapa ama iko wapi. Unajua nina vitu mingi hapa. Acha nitakupatia, kuna zawadi nyingi ziko hapa. Nitatafuta baadaye. I have kazawadi kadogo tu, just appreciation. You are a man and a half. Kwani hakuna msichana ana challenge hiyo jamaa? Sikutakuwa? Sawa. And understanding? Kwani mnafikiriaga Shadrach, Meshach na Abednego ati walitupwa kwa moto walikuwa tu ni vijangarika? No, they were learned. They were chosen to work in the Babylonian government. You cannot just choose anybody. You choose people who are learned and who are good upstairs and they are faithful Christians. That is what you choose as a government. And that is why they chose them. Even Professor Paul and other disciples. Look here in Acts chapter 19 verses 9. But when diverse were hardened and believed not, but spake evil of that way before the multitude, he departed from them and separated the disciples, disputing daily in the school of one Tyrannus. Ni shule si shule? By the way, this is a university college school of theology. And then musome Biblia yenu vizuri. It was a university, but school of theology.
Biology.
So it's just not school of one Tyrannus. Ilikuwa inaitwa Tyrannus University College. In that school kulikuwa na theology ndani. So Paul took people. In verse 10 ukienda walikaa hata miaka miwili. Na wewe unataka kutuambia ati maisha ni ngumu. Nataka kumalizia form 4. You cannot qualify to be then a Christian. Na unataka kumalizia hapo na unajiita Mkristo. Hey, leo nimewaletea maneno ngumu. You cannot qualify to be a Christian now you don't even know science. Are we there together? Why? Because science is the creation of God and you belong to God. Then if you are connected to God, you will automatically qualify. Unfortunately, mwalimu wa science ametoka. But I told you how many years am I since I completed my form 4? Now that's 28 since I completed my form 4. Hata ukiniambia sasa tuseme periodical table. Mnajua periodical table? Nataka kusema ngapi? Wacha niseme 10, nisiseme yote, si ndio? Ama iko kwa hii karatasi haiko? Sasa niweka hapa msiseme ninasema kwa karatasi. Alafu mniambie, I don't gram, I don't do anything. It is when you are connected to God. Hii maneno inaingia wapi? Nani anajua science niseme periodical ndio aniambie kama nimefaulu. Haya twende, si ndio? Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Hiyo ni ngapi? Hamnihesabia. Nimesema ngapi? Oh, ni 10. You can continue from there. Si bado mnaifanya saa hii na mkiambia mtu arudie hawezi sema, si ndio? Ama ni pinpoint mtu? Hapana, si ndio? Si kila mtu umejipanga hapo. Understanding science. In the New Revised Standard Version, that was King James, inasema he left them and taking the disciples with them, he argued daily in the lecture hall of Tyrannus. Lecture hall iko secondary ama iko university? Utasoma kwa Biblia yako utajua. So the big question is this today. Why did you go to school? Kuna kitu pia alisema hapa. Akasema mfanye nini?
Salamia.
Mkasalimiana, si ndio? Na akauliza nini? Let me hear the question. What did he say? Ask your friend what?
What do you do in school?
Then this is the same question then. I thought you had seen this. Why do you want to excel? Don't tell me the answers. I know the answers after sampling from various schools. Number one, somebody can tell you to do what?
To pass exam.
To pass exam. Number ya pili, to get a good job or to be employed. And the last one will tell me, ndio nishindane na marafiki zangu. To compete with my friends. All of them are wrong. Which is the best answer? The best answer are this one.
Taekwondo.
In order to acquire. Number two, to live a better life. Excuse me, to live a better what? And finally, find the meaning of life and pursue. Kama ulikuwa ili upate kazi nzuri, weka wrong na ujiwekee E hapo. Kama ulikuwa ili ni pass exam, jiwekee E hapo. Lakini if you came to school so that you can acquire knowledge, jiwekee a clean A stand na ujiwekee 100% na uweke hapo very good. Live a better life tomorrow. You can imagine your father, your mother. Kuna wengine wataomba viatu ndio wakuje naye kwa hii nini academic day. Si ni kweli? Kuna mwingine anaomba nguo. Na wengine saa hizi mumejaribu, that is the same same blouse, that's the same same shirt ambayo mzazi wako anakuambia, oh ye, vumilia tu umalize tu naye shule. Na unataka sasa kesho ukimaliza hata ile sabuni unapewa inakosa na unataka kwenda kuishia maisha tena. Live a better life tomorrow. Why? Mimi nilianza na nyumba inaitwa grass thatched house. Mnajua ile ya nyasi eh? Lakini yangu haiko ile ya KANU. Unajua kuna ile ya KANU. Ya KANU ni ile inakuwa na kidole moja hapa juu. Unajua KANU tulikuwa tunatingiza kidole moja. Kuna ingine nyumba inakuwa na kidole moja. Si yangu haiko, yangu ilikuwa cube. A real cube. But a cube inside a triangle. No, not triangle, rectangle. A rectangle alafu katika kadogo kakatolewa ka cube. Meaning part of it was at the store or gallery, yani ilikuwa ni gala, ni store ya mahindi na pande hii ni yangu. So pale juu unajua hakuna kitu inapita. Ni panya wanapita hapo, wanakuja sasa niko shuleni, wanakuja wanakula vitabu na nguo, wanarudi wanalala kwa mattress wakichezea chezea. You can just imagine that life. I said no. I have to do something. Acquire more knowledge and live a life better than this one I'm living. Nilipomaliza hivi nikaanza kibarua kwanza, hata kabla sijaanza chochote, nikakimbia nikaingia further education. Nilipomaliza tu hivi, kitu ya kwanza nikakuja nikajenga nyumba ya mabati. At least nikae kama mtu. Kibarua ya kwanza nikafanya, nikatengeneza nyumba ya mabati, lakini udongo kando kando. After some times I said no, hii poverty lazima niepuke. I have acquired knowledge and I have knowledge. Nikaanza kuingia kwa ABCD, nikatafuta pesa moja mbili tatu, nikapasuliwa mbao, nikakuja nikatengeneza nyumba ya mbao. In the village I was the first one to have a personal house inaitwa ya mbao. Majirani, those boys around the village walikuwa nakuja kwangu kulala. Na wengine walikuwa nakuja kwa sababu walikuwa najua kwangu ndio kuna mafuta taa ya kutosha. By that time hatukuwa na daylight na stima, tulikuwa tunatumia mafuta taa ya taa. Wanakuja kwangu ili wasome. Baada ya hiyo nilipo sasa fanya kazi na nikaajiriwa sasa na certificate zangu za kutosha. Mungu amenijalia, nikakuja nikasema nataka kutengeneza nyumba ya matofali kama hii. Nikasema no, hapana. In the village moja moja wale wame advance kwa village wametengeneza ya matofali. How will you differentiate mtu amesoma na ni Mkristo na mtu mwenye amesoma na ni mlevi? Wote tukiwa na nyumba ya tile na mabati ya kawaida. Nikasema ni ujinga. Mungu nijalie. Nikatengeneza nyumba ya bricks, mawe kabisa ya kuchimba na kuchonga kwa kware. Nikaweka red iron sheet, box profile, si hii ya normal corrugated. Kila mtu, hata wale wa majirani wale wazito wazito wanakuja. Imagine Kikale, si mnajua wazee wanasema we kijana, si mnajua wazee, we kijana. Kwa kijana na wanisalimii njiani, that day changed everything. Wakawa wananiambia weri. Wanaume mnajua ukiitwa weri na mtu mzima, yaani ninaanza kuwa to the same club. Mke wangu ambaye ni madam, ni mwalimu, anapoenda shule anaambiwa miwironga. Yaani hiyo jamaa mwenzetu yuko nyumbani, mwambie tutakuja chai. I thought they were joking when my wife told me. They came in the evening. Weri, me? I welcomed them, we took tea. They told me tusaidie na hii plan ya hii nyumba, hii tutaomba hii plan. Everybody was following me. Live a better life. Now, let me tell you, are you educated or learned? Okay, let me explain this. To be educated is to complete your career and to achieve good academic grades, like getting an A, Up to somewhere C plus. But to be learned is how to apply that education in real life. Alafu mtu ananiambia, how do you apply mathematics? Ukisoma quadratic equation, it challenges your mind to think outside the box, to think outside the formula, to think more. That means when you go there, yani na imagine msichana mzima umesoma quadratic equation, alafu mwanaume mzima na bodaboda anapigwa baridi mpaka anakohoa. Uhu! Anakuja na kukununulia kangumu na anakuambia atakusomesha. Si ajinunulie kwanza hata protective clothing. Na hata hana helmet. Na helmet ni shilingi elfu ngapi? Kuna mpaka ya 500 na hawezi nunua na anakuambia nitakusomesha. Yaani utumii quadratic equation. Hiyo ndio shida. That is why we are having many people who are educated but they are not learned. Let me give you this example, a good example of being learned and being educated. Among this donkey, I want you to tell me which one is learned and which one is educated. Go, go there. Look at that. Those are just learned, educated, you see? Those are educated wenye wamepita. Huyu sasa hata yeye ataruka. Unajua ukipata grade unaruka. Lakini sasa acha. Are you learned or educated? Let's see how you do it. Why do you struggle when you have energy? Toa, and then you pass pole pole. He knows how to apply education into life, into real life. That is now what I say, being learned or being educated. What is the difference then? For the educated, for a degree holder, unapata anatembea na degree yake office to office, kiatu inaisha, anatafuta nini? Kazi. But for the learned, wanajiemploy, wanaanza kutafuta kazi na wanajiemploy kikazi na wanatafuta. One day, one of the professors, who is my friend in Kahawa Sukari, welcomed us to his house. In that evening when we are in the house, tukawa tunajadiliana. Everybody, I was saying, I am Jonah Waitage. I was working then in the coastal region, in the coastal province. I come from Coast Province. I work with the Kenya Wildlife Service. I'm so and so. I graduated from this university. I'm working here. Everybody was saying what he was. Finally came my last friend. He was a Kikuyu. I'm so and so. Name withheld. Eh? I am from Kenyatta University and I am proud Mitumba seller. We asked, what? Come again? Ati ninajivunia mimi ni muuza viatu vya mitumba. Yaani degree holder, wewe ni mya. Akatuambia he lives in a big flat na analipa rent na ako na ofisi in Nairobi. Can I tell you what he does? When he was in university, hakulalia masikio. What did he do? Alipokosa fees, alipokosa nini? Ilibidi, unasikia chairman, ilibidi aende ananunua mitumba shoes, anaipack vizuri, anaweka karatasi huko ndani carton, anasindilia carton, anaweka isoko kwa maji, inarudi shape, anakausha kwa jua, anapiga rangi na anapiga dye. Anapelekea wanafunzi wenye wako na pesa. Akimwambia ni 1000. Unajua kuna wale ambao ukiambia hii ni 200 wanaona hiyo ni useless. Ukimwambia ni 2000 ndio anaona ni abe. Akaanza kuwapelekea matajiri matajiri, mwisho akaanza kupelekea lecturers. Zile branded shoes ziko na malebo. Ay, mpaka anaenda kuchagua zile tunaita camera, first camera anachagua, akazipeleka. Alipoona bei ina boom, anauzia lecturer mpaka kiatu 5,000. Naye amenunua 500 na ameiweka shape. Lecturers wanapokaa na wengine wanaambia ulipata wapi kitu? Ah, one of our students is supplying us. Give me the number. CEOs, Equity, KCB, wapi? Akaanza kupata orders. Immediately after graduation, business was booming, just phone calls. Ikabidi sasa ameajiri mpaka vijana wa mkono, akafungua mpaka ofisi, yeye tu anapata simu, vijana wake pale wanamtumia picha, anatumana kwa suppliers, this is the shoes. Watu wananunua. Hakuna mahali wanaguzana na viatu, ako tu pale, vijana wanafanya kazi pale. Until today, that is what he does. He supplies them online. Yeye hata haguzani na kitu, and is a mtumba seller. Ukimwambia ni mtumba, yeye amejenga mpaka a plot in Nairobi. Where a point ni milioni 10. Point. Shamba kwenu ni point moja ni pesa ngapi? 200. Na ni milioni 10 point.
Na mtu unapata anakuambia niko na hara Amerika, Nairobi. Wacheni. The aim of the educated is to pass exam. The aim of the learned is to acquire so that it can help you. Currently, my brother here and your peer can attest. Nilikupatia picha fulani. Imetengenezwa na nini? Imetengenezwa na karatasi. Imetengenezwa na nini? Kitambaa kama hii na imetengenezwa picha colored. Where did I get that? Not in school. After acquiring knowledge, I use that knowledge and gain more knowledge. What's the method used by the educated? Gramming. Mitochondria. Mitochondria is a cell. No, no, no. Gramming. No, you'll never succeed. What is the method used by the learned? They read extensively. You read these notes from the teacher, you go to library, you read more books, you even seek for past papers, you read extensively to get more acquainted. The educated see failure as a burden. Hati nimeanguka hii shule hata nitaacha, I wish ningeenda Alliance. The learned see failure as a challenge. Hiyo ni fees nimelipia niende another grade. Do you know the person who introduced these fluorescent lamps or fluorescent light? When he started initially by making that small bulb with halogen inside, he made it for several years. After a good trial of 12 years without succeeding, finally, he made a bulb with halogen. And he said, "I have gotten the world out of darkness." Lakini iliwaka only for 12 hours, ikablow ikaisha. But he succeeded finally. We still have very many types of light because of that one person who never gave up. I also have another person. Have you seen soda yenye inaitwa 7 Up? Mumeona? 7 Up, actually, 7 Up ni thumbs up. This guy tried making a soft drink. When it came to the standardization testers, they told him this is the worst drink that came to the market. You are a failure. He went back. He tried the second time. He came. He was told it is the worst. He came the third time. Until the fifth time akaambiwa, wacha kutusumbua na maneno ya soft drink. Enda anzisha kitu ingine. Hii kitu inaonekana hauwezi faulu. The man went even the sixth time. The seventh time he came and said, please, naomba munitestie to the last time. He was told it is the best. Naye akasema, wow. Alafu akauliza, what is the brand name that you want us to give to this? He said, and then he said, it is, oh, 7 times, 7 up. And that is the name that came. After trying how many times? The educated, they blame everything. You know me, kasi ingepelekwa kwa hii shule, ingepelekwa labda Kabianga. It is not the house that succeeds. It is not the chairs. The same same teacher who teaches Tengecha is the same same teacher who graduated with your teacher here. And maybe even your teacher was the best in class. Labda hata ndiye alikuwa anamsaidia kwa assignments. Ni vile tu alipostiwa to this school. So it is not the school, it is not the compound, it is not your family, it is your brain. Your what? The learned learns from everything. What do I learn from this? By the way, I graduated from a very school, very local school. Kuna shule tulikuwa tunaitaga zile za nyumbani, kuna za provisional, national kwanza, kuna provisional, alafu kulikuwa na district. Lakini sasa kuna ile ya mwisho tulikuwa tunaita ya Harambee, sijui siku hizi mnahitaji. Sasa wachana ile ya intercounty. Sasa ile ya chini hata ingekuwa juzi tu ndio wameanza kuweka ati ni ya county, intercounties. Lakini by that time hata haikuwa na grade. Walikuwa na balance between tuiweke ikuwe day school ama tuweke ikuwe boarding. Sasa tukawa tunasukumwa sukuma tu kwa boarding hivi. And that is where I came from. And I am a man today who can stand. Siku ile nyingine nilikuwa nakwambia naenda kwa governor. I can stand before him. On Wednesday I was in his office. Just Leo ni lini? Friday. On Wednesday I was in this office. I go everywhere. Hata ukuje pale saa hizi uulize, you will learn that I go everywhere. Lakini ukiangalia ile kashule nilisomea, my friend, utaniuliza, na wewe ulikuwa mtu kakicho. It is not the school, it is your mind. You learn from everything. Educated, they use book knowledge 5%. But the learned use brain knowledge 95. Yaani unategemea tu kitabu, unategemea kitabu. Si utegemea hata akili yako. I'll tell you how. Why do I want you to excel? Why do I tell you that I no longer want anything to do with B and less? It's because once you achieve academic excellence, number one, you will be admitted to higher institutions of learning. You will receive academic scholarships. Tuko na wale watu tunaita Wings to, tuko na Equity, KCB Foundation, which one else? Tuko na wengi, lakini wanataka kusomesha bright students. And let me tell you for free, bright students do not come from those rich families. They come from these people. That is according to my analysis. I've been going to various, various schools. The other day I was in Kericho High School. The other time, last month I was in Moi Minaret in Sotik. The other time I was in Tengecha Boys. I've been roaming here and there speaking to students. I have realized that people ambaye mwenye unasema haki hata sabuni mimi saa zingine hata hakuna kwetu. Ninaokaaga tu hivi, alafu ninachukuaga ile mafuta ya kujipaka ama ile ya ng'ombe nafanya hivi naweka tu hivi. Kwani ukichukua mafuta ya maziwa alafu ufanye fanye hivi itakuwa mafuta na unakuja shuleni. Sometimes hata unanuka jasho kwa sababu hujaoga. Sio kupenda kwako, soma alafu kesho utakuja unang'ara. Hii wa jamaa hawatakuita ati watakuheshimu. Selective to competitive academic programs. The problem is usipopita unasema unaenda kuomba kazi, ati naomba kazi yayo?
Yoyote.
Kazi age tugul kityo. Hakuna kitu kazi age tugul. Be specific. Siku hizi hata tunataka maid wenye wamesoma. The other day I was taking a maid. I want somebody ambaye nikiongea, mkikuja kwangu nasema, I have pleasure to introduce my learned friends from Kericho. Please get them a cup of water each. Hapana, nataka mtu ambaye at least when I speak to my maid, at least hata yako eleve. Alafu wewe unakuja tunasema nataka kazi yoyote. Hakuna kazi yoyote. Be competitive in the job. By God's grace, nilipomaliza na my credentials in this current job, niko. Mimi sikuenda kiwanjani kukimbia. Nilienda nikapeleka makaratasi yangu kwa ofisi. Nikaambiwa, are you Jonah Waitage? Kwanza hata mwingine aliniambia kuja acha nipeleke huko ni in case nini. Akaambiwa huyu mtu ako wapi? Nikaambiwa, akaambiwa ako huko nje. Hebu nenda muite. Are you Jonah Waitage? Nikaambia yes. This is the right person we. Yaani kuna kazi zinakutafuta na kuna wengine wanatafuta kazi. Being competitive in the job market. Making meaningful contribution to society. I was telling this brother and the other people who are there were there together that sometimes when I go home, hii mambo ya kuna chai ya mtoto anaenda university ama kuna graduation mtoto ametoka university na labda nimeenda abruptly, wanajua jamaa ako Kericho. Sometimes nikienda na ingiaga kutoka kwa fence huko nyuma, naenda na keti huko nyuma hivi na keti. Unfortunately when I'm sitting there, ati tumesikia Jonah Waitage ako karibu, nani amemwona? Kama ako karibu tunaomba tafadhali kuja hapa mbele usalimie wageni. Hata kama siko kwa program, hata sijaonekana na nasikia watu wananitaja, sijui nani ananiuza. Until you have to speak. Ati ndio kabla sijaongea watu wanasema ati kabla hajaongea hatutaongea. Ati wacha aongee ndio amalize. At the end of the day unakuwa mtu wa maana kwa kijiji.
Kijiji.
And finally, being in a position to be of service to those whom you interact. Ukikutana na watu, you impart something good to them. At least you have something to tell them. You have something to get people going. Yes, are we there together? So, having said that, I think when you come to Kericho, I think I'll make these notes, alafu you come and share with them. Nitengeneze into papers, si ndio? Alafu pia itawasaidia wasome some. In pursuit of academic excellence, career advancement is not competition of grades, but a pursuit of personal excellence in life. You compete with yourself.
In Kericho, by the way, I run in the morning. Even in the morning, I woke up early in the morning. Before I monsoon, before I woke up and do everything else, I start with running. After my own prayers, I do the morning run, nakimbia, nakuja nafanya devotion yangu, kwa Biblia yangu nasoma kidogo, ndio sasa naanza bathroom, nakuja kwa breakfast na the rest. Are you there getting that? When I was running in the morning, I meet the athletes and the way they are doing practice in Kericho. By the way, they are not chasing one another. They are not competing at nimshinde huyu. They are competing with what? So they are timing themselves. Yesterday I ran for 2 hours 30 minutes. Today I must make 2 hours 10 minutes. So he's chasing 2 hours 10 minutes for himself, not for anybody else. Unapata mtu kwa barabara hata hakuoni, anakimbiza nini? Anajikimbiza yeye peke yake. That is the same way with career advancement. Jifukuze. You had a C, you had a D, you had a E. Sema no, nafukuza E term. Mimi nafukuza C. Alafu ikikuwa tu bahati mbaya uangukie D plus, unaanza kusema no, no. Silali. Ni D, D hapana. Unaamka mpaka usiku unasema peke yako D no. In that same manner, nataka tukitoka hapa leo hii, enda andika kwa subject zako zote. Unachukua kalamu, mathematics. Nasema mathematics nilikuwa E, naweka B plus. That's my target. Chase that time, chase that B plus. Ifukuze mchana na usiku. Enda sumbua mwalimu, how did I get E? Why did Cherono get here right and I got it wrong? And I tell you, kama kuna walimu, ndio nataka nianze kupata makaratasi. Kama kuna walimu mkienda staff room, badala ya kuonyesha, anaanza kukuambia, you are smart, niandikie na uniambie teacher Kemboi amekuwa akinishikashika. I'll face them back. Si mmesikia ninatoka hata pia kwa serikali. Nikigundua ni ukweli wanakusumbua, nitawasomea mbele ya wazazi. Niwaambie nyinyi walimu, especially teacher so. Lakini ukiandika bure, the problem ni niko na intelligence yangu nitafanya. Nikigundua ni uongo, my friend, I'm there for you. Si kutisha, lakini kusaidiana. Lakini nikigundua wanafanya cha ukweli, ikibidi hata kazi itaisha, si ndio? Na msiwaambie nimesema, ndio wasitoroke mapema, si ndio? Hata wengine ikibidi, si kuna cell kuu nyingi sana tu Kericho tuko na tatu, imagine. Tuko na main, tuko na medium na tuko na wamama. Wakishindwa kufanya kazi ya shule yenye iliwaleta, wanataka kushikashika wasichana wetu, siendi tuwaweke ndani. Yeah, because we want to acquire knowledge, we want to be people in life, and they are disturbing us. Kama kuna madam wanaenda wanakuambia, mama nakushikashika, nataka kukushika kidevu kidogo, niambie, tutang'ang'ana na wewe. This drive is not motivated, eh? To excel is not motivated by or destroyed by parents. Usije ukaniambia ati kama si haki, kama si wazazi. It's not motivated by parents. And that's why ninasema mwanariadha yule anakimbia. Hasemi wazazi wangu kama wangezaliwa wakiwa wanariadha ningekimbia. Anakimbia akifukuza Kenya ana gold, gold, gold. Sydney 2029, Sydney. Anakimbia akitarget wapi? Aende si Sydney. Nesuka ilabata ate lakwani en barabara. Mom, it's my career. That it's my career. Anafukuzana na wapi? So it is not motivated or destroyed by parents. It is you who can destroy it. Not anybody, not even teachers. You are the one who make it. Not even the environment you find yourself. So it is not the school, it is not the ceiling, it is not the books. It is your brain. If you tell yourself today, I will make it. And that's why napenda wanariadha sana. Including in my place where I work, we have some ladies. Two of them, they are dedicated. One of them alikuja akachoka. The rest are dedicated. Kuna mwingine alizazaa juzi akalealea mtoto. Saa hii amerudi 1 GB. Nikamwambia, mimi nilikuwa nafikiri umezaa alafu unaanza kutuletea ujinga hapa. Akasema, we, hii ni career ninafulia. Kando na mishahara mimi nakimbia mpaka ng'ambo. Saa hii amekimbia, amejikaza. So don't see yourself as a failure. There is no failure. Failure is only found in the mind. If you remove that I am not a failure, hata kama baba yako na mama yako na wazazi na walimu walikuambia you are a failure, let me announce that you are not a failure. It is motivated by your goals, your target. What is your target? Motivate.
Yourself and tell yourself, I must make it. Change your mindset. Change your brain. Change your perception. How does that happen? It needs one discipline. Discipline starts from yourself. Imagine you are told you must put on a tie and you have a tie like the one I have. Alafu unaacha, unalegeza, alafu unaileta mpaka hapa. Kijana, why you not? Mwalimu, ilikuwa joto. Can you start with your own self-discipline? Watu wako class kwa unaota jua. Start with your own self-discipline. Another thing, you also have to exercise faith. See, nimeondoka, mi naenda kwa B plus. Mi naenda kwa B plus and I believe that God helped me and you go by faith. Another thing, positive mind. Ai, hii shule sasa mtu mmoja tu ndiye alipata A minus, si inaonekana hakuna mtu atapata A kwa hii shule. Hakuna. Change your mindset and say, mimi nataka, acha hata niweke kila kitu chini. Nataka mwalimu utaniita, tutakuja kucelebrate this year. Not wenye watafuata kwa form 3, no. Out of this wenye wameitwa E, nataka tuje to celebrate a clean A kwa hii shule. Just motivate yourself, be positive about everything. We will celebrate that. And add determination. Bidii. Tia nini? Bidii. Na ukitia bidii hiyo mambo yote inafaulu. Are we there together?
Yes.
Having said that, this is the career. Tulianza huko chini chini, sitaki kuongea PP1, PP2, tuko secondary. Ukifaulu kabisa, una jump from secondary direct to university degree. Sawa sawa? Ukiona hujafaulu, unaweza fika ukafanya diploma. Ukiona hujafaulu kabisa, ingia ufanye certificate. Ukifanya certificate usikomee hapo, enda diploma. Ukienda diploma, enda degree. Ukitoka degree enda masters, alafu ende doctorate. Ukiona kabisa haitoshi, enda uingie technical. Si tuko na technical hapa around? Go to a technical, enda fanya artisan. Ukifanya artisan, ufanye certificate, ufanye diploma in technical, ufanye higher degree in technical, alafu ufanye masters in technical. Still tutakutana wapi huko juu? Doctorate. Whichever way, don't stop on the way. Are we there together? Look at this. What are career motivators? You want to achieve in your career. Engage yourself with people who talk positive. I want to become a pilot, I want to be an engineer, I want to be an artist, I want to be a teacher, I want to be a doctor. Lakini hebu kutana na Jerome, jana najua nilikutana na Jeremy yule wa pota pota. Shindwa kabisa. Engage yourself with people who are motivated. Sasa nikiuliza watu, unapata mtu anasema I want to be a teacher. I want to be. Yaani bado nafikiria. Saa hii tutauliza watu wa form 1 unataka kuwa nini? Not you. You have already decided and you have to work for it. If you have to be a doctor, work in chemistry. Na unapotembea, tembea hata saa zingine unasahau, alafu unasema ukiona mtu ananyamaza hivi unaambia, mbona umenyamaza sana? Unaumwa na kichwa. Yaani unaanza kuwa doctor in the making. Yes. Mbona unachokoza mwingine? Ni nini mbaya? Unaanza kuwa lawyer mape? Even the way you are walking, the way you are dressing, can you behave like one? I have some small boys in my village. Wengine wanaitwa professor, wengine wanaitwa doctors. Be somebody. Mpaka hata wacha watu wakuseme ati kanajifanyaga chopi chopi kana chop sana ati ni ka doctor. Jiite, hata jiite president. Kwani president ilionekana tu peke yake ni kina Uhuru pamoja na Ruto, wa peke yake na kina Raila. Can't you also be a president to this country? Behave like one. Are we there together? I want to talk about four things alafu nimalize. Career motivators, number one is goal setting. Number two is personalizing your vision. Number three is obstacle tackling. And finally, desire for change. These four should motivate you to excel in your academy. And I believe, God helping you, at the end of these four things, you will be motivated also towards achieving a career that there will be no more E and D in this class. Wachana wale tuliongea nao in this class. Let's start with the first one, goal setting. Do you see this man?
This is the wife, this is the man, this is the mother. In that order. Are you getting that? How old is he? And graduating. You can imagine he's a father like that one. Let me tell you the history about this man. Atilafu unaanza kuniambia failure, failure. Mimi nimeona nimefail, sitaenda secondary. Where? You ask this man, he will tell you. This is 38-year-old Matthew Aol Nyalmori education. Saw him a journey that he spent how many years in primary school? Yani unarudia class 8, unarudia class 8 inakataa, unarudi class 6. Unakuja class 7, unarudia tena, unakuja class 8. Inakataa kuingia, unarudia class 8 mara mbili, unarudi class 7, unarudia kama mara 4, unakuja class 6, unarudia kama mara 6. Unarudi sasa unasema acha nianze class 5, nianze vizuri. How many years? Wewe ulimaliza miaka ngapi kwa primary? 8. Mwingine 9. Lakini jamaa alimaliza how many? Juzi wakati wa virtual, hii wakati wa corona aligraduate. With what? Bachelor of Arts. Wapi? KU. Mwanaume ndio huyo. Goal, aliset goal yangu mpaka ni graduate. Haijalishi miaka ngapi, lakini mpaka niitwe university material. And finally he had to set himself. So we used what we call SMART goal. What is SMART? You just take S M A R T. S to mean specific. Are you there together? Your goals must be specific. Yes, don't say, if I get any grade. No, be specific. I want a grade A or B. Is it measurable? Yes, and that is why I'm saying it must be measurable. How many points? Attainable. Work for it to attain it. Realistic. I hope mtu mwenye ako na E hatasema nataka kuwa A. At least mwenye E unasema nataka kusonga mpaka C. Iwe realistic, si ndio? Time based. Jipatie muda kwamba by the end of this term nitakuwa nimetoka E, nitakuwa distant. Sitaki D minus, nataka distant. Ikifika third term, mid term, katikati ya third term, hapo mid, nitakuwa nimesonga, nitatoka kwa D, nitakuwa kwa wapi? C. Na nataka niwe na C hapo. Naongea ni mwenye ako kwa E, nitakuwa kwa ka C hapo. C minus hapo. End year nitakuwa angalau na C plus kwa KCSE. Sita utafaulu. Yes, have it. Time yourself and write that one in your own timetable. Yenye iko kwa siri, labda uko nyuma ya kitabu huko. How do we do goal setting? Key choices in goal setting. If you have to put some goals in yourself, what do you put in your body? Kama unaweka chang'aa, kama unavuta bangi, unatumia madawa, stop it. Hautafaulu. Tumewaona wengi. On Wednesday, very early in the morning, that was 7:30, nilikuwa police station. Kuenda kufanya nini? Kuombea na kuencourage wenye wako kwa cell, imagine. Maajabu ni kwamba niliwapata wanafunzi wangapi? Wanne. Mmoja alikuwa amegongwa hapa, amevimba, amefura. Nikamwambia, mbona mnakaa wadogo? Wewe ni form 4, form 4. Tena one class. I was so disappointed. Wako cell. Ni nini mbaya? Mmoja akawa ameitwa kuja meza dawa ndio urudi, akaenda akameza dawa. Mimi ndio nikauliza wa pili. Yule kijana mwenye amegongwa alinipatia simu. Na kumbe ilikuwa ya kuibiwa. Na wewe ni the same problem. Na wewe the three wakawa na issue moja ya simu. Ule alipoingia nikamwambia, tukauliza, oh, brother, what is your problem? Akasema kuna simu sijui nilikuwa nayo nini nini. Unajiletea taabu ya nini? That is not your goal. I was telling my brothers, if you want a phone, you can get even a big phone like the one I'm using. Mwingine nimeenda mahali engineer mkubwa hivi, tumekaa jana mahali kule tukiinspect mahali. Sasa tuna inspect hivi. Nikamwambia, acha nikuchukue picha, hebu nichukue picha yako hivi kwa majani chai. Sasa ananichukua picha. What is this phone? Inakuona kama real. Nikamwambia, si kubwa sana. Kaniambia hapana, hii simu si kawaida. If you want to get good big gadgets, soma. Utakuwa nazo za kutosha, utakuwa na iPhone, utakuwa na Samsung mpaka S25. At least yangu ni S20. Wewe utanunua mpaka S25.
The current one. Inatoka si pesa mingi. S25 hapa Kenya it's only 180,000 only. Enda unaweza nunua hiyo. Lakini wasome wanunue. Lakini wacha kwenda kuibaiba alafu mkifika break mnataka kufinya. Ya nini kuficha? Soma kwanza goal setting. How do you spend your time? Do you spend your time joking around, running around or running with others? Wanaume, hiyo dem haendi mahali. Babu yako alikuwa na dem, hakumaliza, akazaa baba yako na mama yako. Hakumaliza. Baba yako na mama yako wameng'eng'ana na ile dem ambaye ni mama yako, hajawahi maliza. Bado ndio utamaliza. Wangoje, kuna siku utakaa hata akikaa kwa nyumba hivi na aweke miguu hivi, unaambia songa huko. Yaani umechoka na? Kero, hii wanaume wanakusumbua. Kuna siku hata akikushika hivi unaambia ndio mkono inanichokesha, wacha kufuata saa hii. Itube itu. Hii mambo ya kuvaa nguo kidogo kidogo achana naye. Set your goals on one thing. Kuna siku itakuja na kuambia toa, tembea mpaka huko, unatembea ukitoa mpaka mwisho na bila chochote mpaka utosheke. Sawa sawa? Ngojea itafika wakati yake. Who do you spend your time with? That is another thing to set your goal. Ask yourself for your sake right now. Mimi nililazimika kujielevate. Nikalazimika kutafuta mpaka driving license. Not because I had a car, but because I had friends whom I was associating with. All of them had cars. Saa zingine tunaita, John unafanya nini kwa nyumba? Njoo, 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 it's a Sunday afternoon. Tunakutana kwa hoteli, anaambia, utakula nini? Nyinyi mmekula nini? Wewe kisha tunachoma tu kwanza kachai hapa hivi tukitafuta kuna kanyama kanachoma pale. Nikamwambia na ngojea mnachoma. Mimi nipewe. Unajua mimi napenda maziwa kama paka. Naambia lete maziwa. Mtu kutoka Kericho hutaki kunywa chai? Naambia leteni maziwa, chai tumepanda hata kwa shamba. Naweza tafuna bure, nipeeni maziwa. Napewa maziwa, tunangojea tunakula. Alafu ananiambia na ile kitu fulani uko na, naambia hiyo niliacha kwa nyumba, si ukimbilie. Sasa unaambiwa si ukimbilie. Yaani unastukia watu wawili wanakupea kifunguo, unaambia ndio unachagua gari gani mzuri, nitaenda naye, nitaenda na hii. Unanyaka hiyo unakimbia naye kwa nyumba kama huna license. That are my friends. Sasa hata ukinipata pale, I don't associate with watu hivi hivi. Na associate with people who are above me so that I can learn some. Set your goal by setting your example. Associate with bigger people. Associate with university. Kwa wale wametoka university na wamegraduate na wameperform. Si wale walitoka university na walikula pesa na wakiwa na dems university. What do you contribute to your family? Saidiana pia nyumbani ili isikuwe mzigo, ili usilaaniwe na wazazi. Saidiana nyumbani, useme tuliambiwa tusome tusome 24/7, mimi mama sitakusaidia. Saidiana nyumbani na saidia wazazi ili wakusaidia na wewe muende mbele. Thomas Edison alisema, if we do all things we are capable of, we will literally astound ourselves. There is a potential that God has put in everybody of us. If we use that potential, na useme kuna ability Mungu alinipatia, now you can make it in life and you will do marvelous things. Get this. I'm trying to teach you some goal setting and then you see some distractors. Look at these two individuals. One of them, you know them.
Man Steve, Man Kena. Sasa kumbe uko daro. Sasa tukifika pale, wewe sema tuko hapa hivi tujasubmit assignment, tunataka kurevise tupite, si ndio? Ndio. Msomi ulipata ngapi? 5%. Nilipata 6%. Hiyo kulichapwa. Wewe Kena, hebu kuja hapa. What are you doing outside here? Mbona uko kwa class? Mwalimu, I was with Man. Man Steve mgani? Na Steve si ndio yule ako kwa class? Sasa what was understood what I've just said there? And why have you not submitted your assignment? Mwalimu, also Man Steve has not submitted. You depend on Man Steve to submit? Mwalimu, here's my assignment. And what did you get in your last assignment? Mwalimu, I had 6. Man Steve in fact had 5. I was the top. Who told you Man Steve had 5? Man Steve had 75%. Man Steve, come and pick your paper. 75%. Go and receive your award. Thank you, Mwalimu.
Na wewe?
Man Steve, you can go, Man Steve. Let me deal with this one.
Set your goals. Don't let anybody distract you. Are you there together? Which are the areas that you need to set your goals? I'm just highlighting them in your academics, in your social life. Set goals za juu. Mimi kabla Sija graduate niwekewe hiyo gown. Sitaki mwanaume yote ananisumbua. Mimi kabla ya kuvaa ile graduation gown, sitaki demu yote ananisumbua. That is what I mean by social life. In sports and exercises, mkienda pale, mkienda kucheza cheza sports, mchunge sana. Kuna wale ambao wanakuja wanataka kukupoteza. Health eating. Don't eat anything. Don't drink anything. Eat food. Don't eat things that are not food. Yes, and when I say food, please. Kwa nini nimeongeza sauti hapo? Ni kwa sababu in a certain school mwalimu nilienda, it was so pathetic. Mnakuja namna hii, fence imefungwa, unaona hata umeweka mpaka mabati, hakuna mtu anaingia, lakini mwanaume wa watu anaenda kwa nyuma ya nyumba, anakuja during break time, unapewa kachai, anasambaza chapati moto na hauzi. Nani alipika? Utajiuliza nani alipika? Let me tell you who cooked them. Anaendaga anachat maneno hivi, alafu chapati zinaanguka moto hivi. Anaenda akipatia wanaume. It was a boys school. Akipatia wanaume, ukikula tu hivi, mwanaume akikuangalia hivi naenda choo hivi, unamfuata. Unaenda una bend over, trouser chini, anafanya maneno mengine mbaya mbaya. Na ujui, ukishamaliza ndio una nini amenifanya? Tulipomuuliza wakati wa deliverance, ndiye akasema mimi huwapatie chapati moto yenye inatoka kwa devil worship. Don't just eat anything. Ati oh, is my bestie. I went to Kisii, a certain school. A student approached me after deliverance. I asked him, what went wrong? Akasema aki ni demu yangu. Tulipoenda sports, aliniletea mchele na nyama kwa sahani. Mimi nikajua ni lunch yake. Nilipokula tu hivi nikasikia ninaanza kuona watu wanaongea na wanapita na watu wengine hawaoni. Be careful. I'll pray for you if you are suffering with such thing. But don't eat anything in school. Eat what is provided by the school and go eat what is provided by your parents. Jamaa wa boda boda na the rest akikupatia njiani, say no and set your goals. Family and community. In your community and your family, set goals. Sio kila mtu anakuongelesha. Kuja tuongee. Amekaa hapo kwa fence, unakuja shule, anakaa hapo, children, naona ni bright student. Mnaanza kupiga story, unashinda umechelewa. You have limits in everything. Your hobbies and interests. Don't overplay in the field. Sometimes give yourself time to come and read. Screen time. Kama kwenu kuna television, anza kupunguza. Mimi by the way, I love it. Hatukuwa na television kwetu. Tulikuwa tunaendaga television by my time. Ilikuwa za black and white. And only one teacher alikuwa naye kwa our whole village. Tulikuwa tunaendaga Tuesday, anaruhusu tu tuone wrestling, na kwa sababu we did not know anything, wrestling ikisha anasema, stima nini? Anaenda tu anazima hivi, alafu anasema stima imeisha. Tunarudi. I say to myself, I'll buy a TV. But after learning and coming to see what is meant by goal setting, I came to realize that the TV was useless. I stayed in my career for 10 years without a television with good salary. I bought a laptop. I used to do more research, more things. Mke wangu akinitembelea, watu wanamshawishi, ushawishi mume wako anunue TV. Anasema hawezi nunua. Anaweza nunua laptop ya 50,000 na akose kununua TV ya 10,000. Wakati watoto wamekuwa kuwa wakubwa, nikanunua ka TV, nikasema ndio wasije wakanisumbua, because nilianza kuona watoto pia wanaanza kuja, tunataka kusishindania laptop. Ikabidi ninunue TV, wakikuja wanaona wasiniki. Tena saa hii bado wananisumbua because wamegundua TV is not good. Ikabidi ninunue several laptops. Mpaka wako na tablet zao. Wakikuja wanajua hata kwa hii, wanajua wanaenda wapi na wanafanya mambo yao wapi. Ile ingine niko naye, you know that small one. Sasa hiyo ni personal. Sasa hii ndio inakuwa yao. Na wako na tablet. Sasa ile tablet wanamaliza moto wanatupa hiyo kando, wanataka sasa kitu wanataka kutype, wanafanya vitu zao. Goal setting. Out of screen, punguza muda wa screen, soma zaidi. Wewe na kitabu yako. Have long plans. Saa hii ukimaliza shule, what do you intend to do when you are waiting for that exam to come? Nilikuwa najitahidi my girl saa hii akimaliza, immediately akimaliza, ninunue bundle ya mtumba. Nimwambie saa hii unangoja exam, jikeep busy. Asizuiwe zuiwe na vijana na watu kijijini. To make her busy. Exam ikikuja nione what has she got. Then what is the next step? At least to make her busy.
Running here and there. Have long plans. Do you have a plan after this? After you are form 4, what do you have as a plan? That is goal setting. So how do you set your goals? Now let me go faster. These are not resolutions. I wish to do this. No, no wishes. Visualize. Read thoroughly. Soma kabisa. Number 2, check it. Unasoma kama ni set book, unasoma kabisa kwanza, unarudia sasa ukisoma ukitoa points. Alafu sasa unarudia ukisoma ukichukua vitu tunaita characterization, theme and the rest. Sawa sawa? That is checking it. Another thing, revise. After reading and going through it, don't say tomorrow, ati jana nilisoma na nikarudia. Revise it again. What you are taught by the teachers, before the end of the day, make sure you revise what you are taught that day before you forget it. Celebrate. Sometimes ni vizuri ujisetie ka exam. Enda tu ujisetie ka exam kwa hiyo vitu, alafu hiyo karatasi ficha mahali. Alafu after one week kuja chukua karatasi umeweka kitabu huko. Kuja ujifanyie exam. So ndio uliset na unajua mahali uliset. Utagundua kuna vitu hujui. Ukiona umefanya ule yote unarudi kwa kitabu unaona hiyo nimepata, hiyo nimepata, celebrate before going to the next. There, don't let anything. Nimesema nitapatiana karatasi kwa wale ambao hawajaandika. And tell me when you are coming to Kericho. I'll make sure by Monday I've printed several for the sake of these students. I print at least kidogo yenye inawatosha, alafu watakuja watoe copies more. Don't let anyone hinder you from pursuing your visions or goals. Ati oh, aki, when I remember you my paragasha, aki silali. Halali. Na mpaka mtu get awake! Amka kimbia shuleni. Na nakwambia ati oh, when I remember you, aki hata sikukula. Na alikula ugali mpaka akamalizia watoto ya ugali ya shule. Oh, ukiwa pale kijijini anataka kukupeleka na nyoka ikiwakuta huko ndani unaanza kulilia nani? Kama anakupenda akupeleke mpaka kwa kichaka. Stop it and pursue your career. Number 2, personalize your vision. Are you there together? Majority are not always correct. Make vision to be yours, sio not ours. Ati sisi kwa hii darasa tutapita. Jiambie nita. Mimi binafsi jiondoe. Nitapita peke yangu, nitajitahidi peke yangu. And that is why same same thing with salvation. I was confronted by another Islam another day. Ati haki nyinyi wa Kristo mko na ubinafsi. I asked him, kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnasema ati Jesus Christ is my personal savior. Kwa nini msiseme is our personal savior? Nikamwambia, well, that is the difference between Islam and Christianity. Christianity is personal, not congregational. That is the same same way kufaulu. Kufaulu usiseme aki darasa vile tumeongeleshwa leo tutapita. Jiambie nita. Na niyo mwenye imesemekana ndiye atakuja abebwe na waandishi wa habari. Tutawaita. Watakuja waandishi wa habari hapa. Tuinue mwanafunzi tukisema yeah. Tutamatch. Niliona huko junction ni mbali lakini siku hiyo tutamatch. My friend, hata tutafika Roret. Na utabebwa wanafunzi juu. Jiambie ni mimi ndio nitakuwa nabebwa na wanafunzi wengine wakishout. Wakani hao wana form 3 ndio watawabeba. Hey, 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 tumefaulu. Na si wao wamefaulu ni nani? Amesikia kuna mtu anasema ni sisi. Sema ni mimi. Get this. Ask why you want certain things. I want to be a doctor. Ask yourself, yes. Not what your teacher wants, not what your parents want. Ni kile mimi nataka. Own your vision and enjoy the benefit. Think about what you want, not what they want. Ni nini nataka? Nataka kuwa nini? Kila lakwani kingesich A. Mimi nataka si hata A, nataka nikuwe doctor. Hiyo ndio nataka. Na hiyo ndio nitafaulu, na hiyo ndio nitafanya. Be creative. Sometimes hata jiandikie vitu zingine insha na ujiandikie exam kama ile nilikuwa nasema, be creative. Consider idea that you have never thought it is possible. Hata ile exam mimi kenye nilikuwa nawaambia pale staff room, kitu ilinifanya nikafaulu kwa mathematics. I was saying I am an E candidate kwa mathematics until my cousin and his friend came and told me, wacha ujinga. Nikamwambia lakini hata nyinyi mnajua exam mathematics ni hard. Akaniambia wacha ujinga. Mathematics si hard, akili yako ndio umefunga ukasema ni hard.
He took me to the blackboard, he started writing and doing hiyo ya 10 marks. Akaniambia ukifanya tu mbili ufaulu utakuwa na 20. Utakuwa na E ukiwa na 20. Haya, hizi zingine sasa za section A ukipata moja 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 tano 10, enda tu hata zingine ukiandika tu formula utapata kama angalau moja. Ukiunganisha si utapata hata kama ka 35 ama 40. Nikasema yenyewe hapo utakuwa na E, utakuwa na ka D minus. Nikaona yenyewe nimeacha ujinga, nikafundisha nikajua. I started being creative. Self assessment. Jipime, be unique, be simple, be focused, be bold, be beneficial and be engaged. Wacha kurelax. Ati hii kitu. Sema mwenye aliandika hii kitabu si hata alikuwa shule na ametuandikia sisi tujifundishe, na yeye aliandikiwa na nani? Si yeye ndiye aliformulate hivi vitu, hata mimi nitaenda kuformulate mathematics yangu. Get yourself boots on. Gongana na hiyo kitabu mpaka kitabu ikuondokee. Tembea na pages mpaka ukiona kitabu imekunjika hivi, ujue kweli nimefaulu. What is distracting you? Number 3, obstacles. Naelekea namba 4 nimalize, si ndio? Obstacle tracking. Kuna watu wanasema tu, oh, tusaidie, walimu tusaidie, wazazi tusaidie. Unaza? Kuna wengine hata sasa anasema haki ningesaidiwa tu nitoke kwa hii E. Ako hapa. The only problem ni angeinuka tu kidogo angefaulu. Si ati niinuliwe, angeamka tu aseme yes I can, let me walk up. Na nijitahidi. Anasikia amefaulu. Some of the problems that we have is because we don't want to move. How do you get out of obstacles? Obstacles are like stress and low self-esteem, kujidharau. Oh, kweli mimi ninaweza, kweli mimi ninaweza. Unaweza. Kujidharau. Shortage of resources. Saa zingine unapata ya kwamba hatuna vitabu, lakini najua walimu wenu wamejitahidi wahakikishe hata kama hakuna vitabu vya kutosha, at least mko na moja. Na hiyo moja, kuna wakati watoto wengine hawataendea, wewe endea. Ukishindwa endea ofisi mwambie mwalimu, mimi sihitaji kitabu iko na fulani, nataka unifundishe. Pia pressure. Hakuna haja hiyo, si tutaolewa, si tutamaliza tu form 4 tuolewe. Wanaanza kukudanganya. Those are just obstacles. Ati unataka kuingia social media, unataka kupost, alafu siku hizi yaani kama tako kadogo ndio unataka kuja kudanganya nao, unataka kupiga picha hivi kadogo. Akatosha hata kushikwa. Wachana naye, enda soma. Enda soma, ukue kama mtu sasa vizuri, ukue na shape, ukue na mpaka face cream. Ndio hata ukipiga picha tunaona kwa Facebook unakaa kama ehe. Lakini sasa unaanza kuringa na nini na Facebook? Facebook ufanyie nini? Ati unataka kubet. Betting. Tungekuwa tumeenda betting tuachane na career. Lakini we want to pursue life because we know that betting is just but useless form of devil worship that people are being engaged in. Mediocrity. Ati nikipata kasi hapo katikati tu. Wacha kukaa katikati. Aim high. Those are just obstacles. Low grades. Ka E. Yaani 26 E's. Na unataka kutosheka. Those are just obstacles. Get out of them. Eh? How do you get out of them? Let me show you how to get out of them. Number 1, manage time and work smart. Every time is precious. Use it. Sometimes, andika notes zako kwa karatasi kidogo kama hii. I'm telling you what I used to do. Nikiwa pale kwa tunaenda dining hall, nakunja hivi. Hii ni CRE, hii ni chemistry, hii ni biology, etc. We are in queuing, eh? Tunangoja chakula. You get up what I'm doing? What am I doing? Nasongeza. And then ninageukia mwenye ako nyuma yangu namuuliza, what is photosynthesis? Inja, my brother. Na hiyo maquestion yako wachana na hiyo, naambia. Okay, endelea na njaa yako. Naingia. What is a good Christian behavior? Niko CRE saa hiyo. Next time niko chemistry. By the time niende nisaviwe, nachukua naingiza kwa ile shati yangu kwa mfuko hapa hivi ninaendelea. Saa ile tunakula, saa ile tumemaliza, tunapiga story hivi kabla ya kengele ingie tuingie afternoon, ninaendeleza na ile karatasi ya manage time and work smart, learn study skills.
I have already told you my own study skills. Ask God to give you a wisdom, or you can copy mine if you like. Ask question if you don't understand the problem. The problem ni usipouliza swali saa hii unaanza kutusumbua ukimaliza form 4. Unajua wewe ni mzuri, wewe ni mtu wa barabarani. Watu wengi wanatusumbua barabarani. Ni wenye walikataa kufanya bidii na kukataa kuinua mkono waulize swali mwalimu. Walikataa kuuliza swali, alafu sasa wakifika pale barabarani wanaanza kutuinulia mikono wakituuliza swali. Unaenda? Yaani? Customer, unaenda? Saa hii uinue kwa darasa ndio usituinulie kwa barabara. Seek academic advices, be open-minded, usidharau walimu and don't nickname them. Help parents ukiwa nyumbani, hata kama ni kwenda kibarua, endeni. Usaidie mzazi, angalau akikutafutia fees, si hata utafutia sabuni basi. Wanaume unakaa ati unaweka mikono mfuko hivi. Jeffrey, unaenda wapi? Anyone. Yaani anakufanyia hivi mzazi. Na ndio unang'ang'ana kutafuta fees, haezi tafuta sabuni ya 20 bob na anakufanyia hivi kidole. Alafu nasikia haiti anyone. Bure kabisa, saidia wazazi ndio wawasaidie. Positive mental attitude hiyo nitaimba sana. Jijaribu kujiencourage na kujiambia kwamba mimi ninaweza na utaweza. Alafu jambo la mwisho, maombi pia inasaidia. Ukiona kama kuna kitu ifuatayo, ikifika wakati wa exam, wewe ni mgonjwa. Exam ikiisha unapona. Hiyo ni kitu cha kuombea, ni obstacle ya kuombewa. Ikifika mwalimu akisema tu good morning class, ameingia hapa hivi, anataka kabla hata hajaandika tarehe, unaanza kusikia mate. Akisema yes, today in geography we are learning about relief rainfall, unaanza kusikia uzito. Hiyo ni kitu ya kuombewa, sawa sawa. And finally, filter your friends. Ondoa marafiki wabaya. Sawa sawa, tuko pamoja hapo? Yes. And finally, number 4, desire for change. When you desire to change, you will be the best. That is just but one person. This is a Kalenjin lady. Huyu ni nini? Mnamuitaje? Kulikuwa na dada tumempata pale kwa gate, anakaa kama huyu. Mnamuitaje? Ati anaitwa nani? We! Anaitwa nani? Ati watchman. Watchman, hapa kuna vitu mbili. Man, watch, woman. You can say watch lady, but anaitwa watch woman. You get this? This girl, after finishing her form 4, is a Kalenjin lady. After finishing her form 4, she did not sit at home. She said, my goal is to win and go to university. Akatafuta kazi kama ile yangu ya hapa. In the morning, ako kwa university gate, anafanya nini? Andika hapa, sign hapa, unataka kuona nani? Principal. In the evening, let me tell you about this girl here. Cherono finally graduated. Cherono Naomi graduated yesterday at Egerton University. She was born from a little known Mauche village in Njoro sub-county in Nakuru County. She attended a day primary and secondary school. Hii ni day ama ni boarding? Cherono alikuwa day ama alikuwa boarding? Tuko pamoja? Siwaletee mahistoria. She and passed by what? B plus. Her dream of joining university, however, was shut down by lack of fees and decided to look for a job. And this landed her to being a watchwoman at the university gate. She once captured the media attention and appeared in the Nation newspaper as a guard by day and a student in the evening. But that did not stop her from achieving her dreams. She graduated from the School of Sciences. Wow, I love this lady. Now she runs into schools motivating people. Na hii ilifanyika juzi wakati wa corona. Yaani corona imetuonyesha maneno. Hapo ndio nilijua watu wengi kumbe walisoma. This lady akagraduate virtually.
Yenye ilifanyika juzi. Saa hii anaenda mashule hata yakisema ya kwamba wasichana tusome. Leo ananiambia ati mimi sioni kama wazazi wangu watanisomesha. Au si hata mikono yako itakusomesha. Huyu alisomeshwa na nani? Haya, get that from her. As if that is not enough, we have to change. Desire to change. From where? From illiteracy to, from knowing to being, from poverty to, from low life living to high life, from servanthood to. In my home, where I was brought up, my friend, we used to see chapati on December. We used to see it on 12/12 and on 25th. And we could eat chapati 25th the whole day, asubuhi saa 6 na jioni, 26 asubuhi saa 6 na jioni. Na tunangojea ile unga kidogo ilibaki, tutakula tarehe 1. And we wait for another. Nikasema hii maisha ya poverty hii, mimi nimetoka hapa nimeenda hapa. Every Friday evening, hata nikisahau, "Daddy, hujatuma ya unga," wanakula chapati. Currently, all my children except the newly born, wote wamezunguka, hakuna wameenda Mombasa, wamezunguka Mombasa yote, wameenda Nairobi, wamezunguka Nairobi, wameenda Kericho. Last December tulikuwa mpaka Eldoret. Let them move. Mi mwenye nilikuwa ninaendaga safari wakati imetokea emergency, because shule nilikuwa naenda shule opening, ninaenda na bag asubuhi, nilikuwa nangoja nakula supper nyumbani, ninaenda saa 11 niwe nimeshiba, nisianze na chakula ya shule na naenda sana. Nikifunga shule narudi nyumbani hivyo hivyo na mguu. Safari tulikuwa tunaionea mbali. Saa hizi nikasema watoto wangu wajue Kenya. Maybe, who knows, next time I'll take them outside the country. Because I'm trying to desire for another change. Wangapi wamefika Kericho Town? Hapa. Wangapi wamefika Kericho Town? Wangapi wamefika Nakuru? Wangapi wamefika Nairobi? Si mnaona? We need to change so that we can advance. Now only change is brought about by being excellent in our academics. Are we there together? How do you excel? As I finalize, identify your learning styles. Want to improve them? Such as productive learning environment. Create a learning environment. Saa zingine kuna mtu umeenda na kitabu chini ya miti. Mko pale unaota jua na kuna kitabu ka storybook, ka set book uko nako kwa mkono. That environment, create it for yourself. Focus on learning rather than grades. Focus on knowing more other than achieving grades. Una focus juu, alafu grades inafuata. Keep your future goals in mind. Doctor, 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 doctor. Hello, I'm fine. Are you healthy today? Unajua Kikale wanasalimianaga, "Are you healthy?" Ichamege, "Are you healthy?" Then you start telling people in English, "Are you healthy?" Yeah, you are healthy. Mpaka watu wanaanza kuuliza, "Eh, mbona unakaa hivi?" Unaambia, "Ni vile tu sina ile kitu ningekupima kifua." Yaani una that behavior. Yes, keep your goals in your. Tuko pamoja? Do self grading. From today, enda andika mathematics, andika A, biology andika A plus, kama iko, kama hakuna andika B plus, improve your best. Work more on your worst. Wale ambao mlipata, nimerealize, I was just trying to see. Imagine girls, hakuna mwenye ako na A zote. B, B plus, B stand, B less, hakuna lady ako naye. What is happening, my ladies? My girls, what is happening? The first two girls got C plus only. What is happening with you? And then after those two girls, the rest, one got C stand, one got C less. Only four ladies managed to get C. The rest, where are you? Who told you? Ati, hiyo ndio watoto wetu wanaimbaga upuzi hiyo. Ati bora nijue kupika ugali. Kwani Rachel Ruto hakuli ugali? We, Rachel Ruto anakula ugali? Yeye ndiye anapika?
Na si ameolewa? Kwani ukiolewa na hujui kupika ugali, kwani utapika utakula ugali kwa hiyo nyumba? Umewahi sikia Ruto amefukuza Rachel ati hujanipikia ugali? Na Ruto si anakula ugali? Na anakula na mke wake. Mke wake ndiye amepika. Kwa hivyo usijidanganye useme ati bora ninajua kupika ugali na bora najua kusoma barua. Hiyo ni upuuzi. Enda soma, leta watu wa kufanyia kazi. Utakuwa ukikaa tu hivi. Kama saa zingine mke wangu ananiambiaga, na kuna vitu nilikuwa namalizia hapa ya shule. We! Kaa rudi. Dakika moja. Na inaletwa ha? Ikiletwa ndio ananiserve. Si ugali ni ugali. Na si ninakula. Acha kujifanya ati bora ni we, kama unakusudia kuolewa hapa na unakupika pika pika ugali hapa na moshi moshi, wachana na hiyo. Tunataka tu unaona kama mayai kako hapo hivi chichichi, naletea mzee. Utakula chai na mbogo yetu. Wachana na hiyo uji. Tusome, improve on your work. Nataka next time mwalimu ukiniambia, uniambie kuanzia saa hii end of this term nataka ladies wahame. Hata kama hamtaki kuhama sana, wenye mlikuwa C muhame mwende B. Wenye mlikuwa D, imagine D, D plus ladies wako watatu, distant sita, tisa wako D less, the rest 11. 11. My girls, you can do better. Na hizi sura yake yenye mmemetameta hivi, so you can do better. Let's promise ourselves that we will excel. Sawa sawa? Practice healthy habits. Sometimes healthy habits ndio zinatusumbua. Oga tu vizuri, anza asubuhi. Wewe namwacha kuoga mtoni, eh? Kamwa ale matoto komwetgei timin oinet. Mtaambukiza wanaume vitu mbaya, wanaanza kuja kuwasumbua hapa shuleni, maana wako werevu sana, usiwaone wamekaa. Kwanza wanaishi karibu na nyinyi, wanakujaga wakiona umepeleka nguo, wana time kabisa, ndio umeosha nguo, ndio unaoga, wanakuja wanakaa hapa kwa kichaka. Lakini si hao, ni wale wengine wa hiyo shule zingine. Sawa sawa. So kaa vizuri ndio usisumbuliwe. Kuna wasee wanachungulia watu, hata huko kwetu kuna mzee mpaka siku hizi anatembea hivi amechoka, lakini bado anachunguliaga wasichana wakioga mto na wamama. Kula vizuri, wacha kula vitu mbaya mbaya, wacheni kunywa pombe, wacha kuvuta sigara, so that you can have a mind ambayo iko poa. Na tafadhali, ukiona kwenu hamuko vizuri, wacha kung'eng'ana na strong tea. Alafu ukifika tu, ukianza darasa tu unaanza kusema, ile mboga ilibaki jioni. Chukua kaugali kako, menya vizuri, sindilia vizuri, utia mboga joto, kula vizuri, shiba, kunywa maji, kuja shuleni. Ng'eng'ana na vitu vizuri. Tuko pamoja? Wacha kuweka ile vitu haikusaidii. Na ufanye exercise. Saa zingine mind yetu inakosa kufanya kazi ya kushika vitu darasani because of lack of exercise. Sometimes it's good to shout. It removes stress. Enda pale tu. Oh, oh, D, ah, oh, oh. I'm doing that because I am able. So I was challenging you the other time. I was doing vitu ingine naweka miguu hivi alafu naenda round hivi. So I was doing it among the youth. Ni vile sikuwa nimekaa na games, even hand walking ninawashinda. Mimi na sister yangu tulikuwa tunaanza, tumekaa closing school, tulikuwa na field tu mzuri hivi. During closing school zile activities za kuonyesha wazazi tulikuwa tunazifanya. Unfortunately siku hizi closing school ni kesho ni closing school, mnaombewa leo, mnafanya kila kitu, mnafanya cleanliness, kila mtu ameishia kikwao. Ile wakati tulikuwa tuna sisi tunaungana, wazazi wanakuja closing ndio wapewe maneno kabla ya kwenda nyumbani. Hii yenu mliacha. Hiyo wakati sasa kulikuwa na activities, michezo michezo. Mimi na sister yangu tulikuwa tunafanya hand walking across the field from end to end, tunashindana hivi. Na by the way, hiyo mambo ya kuvaa trao haiko imefika. Dada yangu alikuwa anafanya hivi skirt, alafu anaifinya wapi, alafu tunaanza ready go, tunaenda tukipiga story, miguu naangushi miguu naangushi skirt mpaka mwisho. Na hakuwa na bike, by the way, bike tuliona juzi, na tunaenda mpaka mwisho na suruali haionekani. At the end of the day, Tunakuja tunachotewa vitabu. Mpaka leo ukikuja kwangu ama uende kwa nyumba ya dada yangu, ameolewa kule nini? Inaitwaje hapa? Hii inaitwaje Nakuru kule ndani ndani. Saa hii ukienda kwake hautakosa nyimbo hizi za kanisa zetu tunaandikaga kanisa, tunaenda tunaimba kanisa because tulikuwa na vitabu ya kuandikia scriptures kanisani, uko na vitabu ya kuandikia nyimbo na uko na vitabu ya kushare na dada yako na ndugu zako nyumba, because tulikuwa tunachotewa nyingi za zawadi. We won it because you are doing exercise. What am I saying? Excel in everything and do exercise and have rest. Eliminate distractions like TV na simu na marafiki hawakusaidii, ondoa. Get involved in class discussion, especially when it comes to set books. Hizi vitabu za riwaya za kujadili, nenda jadili bila uoga. Yes. Talk, take detailed notes for reference. Usiandike notes, unaandika tu vitu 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 alafu unasema wewe uliandika nini kwa yako? Kwani handwriting ni yangu? Sio ndio uliandika unataka reference. Andika vitu na kusaidia kabisa na uandike notes mzuri, kesho unapo refer haitakusumbua. Jambo lingine, think of questions before you do anything. How, why, when, who, where, how, who. Think of these questions before you do anything and you will excel. And also preview and review materials. Ni usome na urudie kusoma na kurudia rudia ingie kwa akili. And then finally, complete your assignment on time. Kama kuna homework umepewa, wacha kuja shuleni mbio asubuhi atakuja umalizie kwa shule. That's lack of plan. Plan and finish it at home before you start other things, so that when other activities unapewa nyumbani, unakuwa umemaliza homework yako. Unapokuja shuleni, unakuja una revise tu, upitie, uone kwamba nilifanya vizuri, kuna errors urekebishe. But haphazardly unaweza jaza question ya number 2 ukaijaza kwa ukaweka answers za number 4. At the end of the day unasema mwalimu aliniangusha. Ukuja kusomea tunasema, ah, mwalimu nilikosa, si ungeweka tu hii hapa hivi. Mwalimu anakuambia kama umeandika bado. So my brothers, my sisters, work hard, and as I wind up, find a source of motivation. Tafuta kitu ambacho kinakuhimiza. Kama ni goal, kama ni target, weka. Kama ni mtu ambaye amekuongelesha kama hii leo, chukua iwe serious na ufuatilishie. Make a connection. Ile kitu ninasoma itanisaidia nini maishani? Make a connection between lessons and the world around you. Even with teachers, ask them, mwalimu, sasa uligraduate mwaka gani kwa university gani? Ni nini subject yako ilikuwa mzuri? Na mimi unajua ninasumbuliwa na hiyo subject, nisaidie. Mnasaidiana na walimu, na kuna wanafunzi walionisaidia kama mimi, my cousin brother na rafiki yake walinisaidia mathematics. Ukigundua kuna mwanafunzi ako bright, tafadhali shikana na yeye, uulize yeye question. Usidhani utaonekana mjinga. Mjinga ni yule haulizi maswali. Nini kinawasumbua? Nilikuwa nataraji niwe nimewapata hayo makaratasi. Iwe ni wazazi, iwe ni walimu, ama vitu binafsi, ni nini kinakusumbua? Nilikuwa natarajia nipewe makaratasi kidogo, ningekuwa nimecompile. Sababu ninamaliza nikisema Mungu awabariki, awaneemeshe, na mwishowe mtoke kwa B na mtoke kwa A. Si ndio? I want those small questions. Na kama hujaandika na uko naye, niambie haraka haraka. Niandike andike haraka haraka. Mwalimu, si muda imeisha? Na nadhani wazazi wamekuja na wanataka kuwaona, kuwasalimia na kusema ya kwamba hamjafanya vizuri. Hata mimi nimeangalia, si ndio hii? Niko naye kabisa in details per person, per subject. Alafu niko naye even grading ambayo sasa nimetoa hiyo maneno nilikuwa ninasema hapa. Niko naye. So nataraji ya kwamba I need improvement. Ni wangapi wanaahidi tuta improve na tutasonga mbele and work for it? So finally, I want to see those questions. Who has a question? Who has something that is bothering? What is disturbing you? Niambie tu ni nini imewa disturb. Unajua hata huyo tumetoa hawa hata mpaka chairman mseme. Ndio labda unasema haki tumenyanyaswa kwa hii shule. Tunaambiwa hakuna kwenda library. Hata PE hatuendagi, hata break kwenda kutoa stress hatupewi. Tunaambiwa mkae darasa 24/7.
Mama yangu ananiambiaga kama huwezi kupika pombe sitakusomesha. Nataka tutoe hizo vitu. Haraka haraka. Kama kuna mtu inua mkono, kama kuna karatasi lete. Mimi nachukua mpaka zile vitu private. Na hii sitashare na mwalimu na sitasema nani alisema. Nitaenda kuattack wazazi wenu wenye wanakataa, ati kuna wazazi hawataki kulipa fees. Nataka kupambana na hao wazazi. Yaani anaona wewe ni mjinga. Si tumejiambia sisi ni were? Hakuna mjinga. Kitu tu yenye iko ni huku umegundua ya kwamba niko na uwe. Ungekuwa mjinga, my friend, haungevaa longi. Ungevaa necktie ama ufungie sweta wapi na ukuje. Lakini sasa si mjinga. Si ulivaa kila kitu vizuri venye inahitajika, si ndio? By the way, ungekuwa class hapa, ungekuwa sasa unapitia dirisha ndio tujue ni mjinga. But since you are here, that means you are good enough to excel also and to be somebody. Na wewe siku moja utakumbuka tarehe hii ya 16 mwezi wa 5 2025, ukisema kuna jamaa anaitwa Jonah alikuja akatuongelesha. Hata mimi naenda kuongelesha watoto wengine. My friend, utakuwa ukiniita labda wale watoto wangu wadogo ndio watakuwa wamefika secondary. Wewe ndio utakuja kuongelesha. Ama si wewe? Exactly. Nipe hiyo challenges, what are the challenges that has disturbing you as a young man?
Mwandike ama kama kuna mtu mwenye anaweza ongea aongee.
Aongee. Muwe free tu. Huyu pia hata hana shida.
Mwe kama iko mwandike, alafu mwandike tu. Saa zile mnaandika nano tang'alalen kityo kisa moja ama kuna mwenye anacheka challenge utanisamea kwa hiyo. So kere nguni kemoche kosopche kabisa. So kere ot akane sikamwoe ale nan acheng chito amun okwek tugul obunu ano nyi Arawa. Maunoton yeosopche tugul kong'eten chebo Kapchelach ireu ikeitu ine kokwotunoik chok. Makoronitu kabisa. Tuguk chetesetai nguni en Egypt ko ui kasit ya kabisa. Chon kimwoe iman chon king'olole. Amwaen ine Kipsigis. Chon bo kaa ine chon king'olole tugul en gaa chon tam ngetuiye ko lagokyok. Ang'olole ko sigindet. Ui kasit nguni. Tuguk nguni chetesetai ngeba nguni ot ladies lenen chito nan atare ukichukua.
Ukiongea mimi napita nikichukua makaratasi.
Kolenen nan atar. Mbore tare sukul ko tuguk kityo chebokotesetai. Koker tuguk chetesetai en sukul. Ya kasit kabisa chon kimwoe iman. So ongetoret omwa challenges chon omwoe tuguk chon omi okoite nguno amun mebe ketar asikobit kesopcho tugul ine kesopchen ine. Kerkei ngo gaa kibokeng'olole ak sigik nguni, asigindet akane. Amun kikose toiku biik chekororon koron. Ya emet nguni. Okere nguni biik chebokobendi, wendi chito kokore kowo university. Kabokochut tugukab Illuminati. Konyo chito age konyokostuanin en gaa. Ako chito nekokakiyokyi kokabokochut tuguk chebo Illuminati en sukul. Komatobe yotet amun tuguk chetesetai nguni. O nguni onyoru nguni, onyoru nekit koit kokwotinwek kyok, koker murenik en murenik chon indoi areng'etik. Okor okwek kokisop kele mi tugukab gayism ako tuguk chekiliponi tuguk chesomis tugukab oi kabisa. Chebendi nguni tuguchu kong'olole kiptondoni ng'alekab betting chebo kobeteni biik bokenyor kityo kakeba 24/7 ot ane kitobeteni olikinye lakini kimongen kimotinye naet kinan anyoru sait age ale amorio mogornotet nebo hasara nebo tengekto nebo oin. Lagok nguni kenyor komomi kiy neyoe sungukoni kityo miten bokocheng'e ole miten internet kole non aker. Ang'olole ko sigindet akose king'wan kabisa. Kobokobendi kityo lakini hakuna kitu ingine anafanya. So kimoche kosopche omwa any tuguchon tugul amun ya emet nguni. Asitun komong lagok en Kapchelach nemoutyen tarikit taman ak ata?
16.
16. Akwo amutun any kora. Among'u ale okweket ngunon oyai imwa chitugul ile ane amoche situn konyone aweku tondoni konyo kecelebrateni. Atinye choronok mi nebo Citizen TV na nitampigia aleni nyo kebe baka Kapchelach. Ak konyokokapcharan kebe tot kekerok ak okwek en television amune simakikerok. Abirchini atinye ingen Abi chito netam amutoti nebo Citizen TV. Abirchini ak alen nyo amache ibiru ak lagokab Kapchelach ak ane. Asikobit oker day school kit neu. Onai ole soptos lagok ak okwek. Ak angen ale korosopche en betutab raini. Makosopche? Osib tuguchu kamwowok tondoni tugul. Mzazi kama sigindet akine. Yekose tosopche amun time nekokwo mamoche takeib time neo. Amoche okochi tuguchon kamwa tugul sikor boketuitosi ak sigik ak konetik keker challenges ichondo tugul chekomi. Aketar.
Umeandika nipe.
Kit nekakosir anything nokere kole taba ketacklen ko okoite asikobit kibaketar.
Anyone else?
Amamach kot kole chito kout katamwoe kole itinye right imwa nguni asikobit yan kakiba sipitali kemwoe kiy age tugul asikobit kotoretok amun moche kesobche. Ndio ingine. Tokomiten chito age? Kuna bado kuna mwingine? Kang'alal any ane kutit nombo gaa, non momwoe nombo sigindet non king'olole tugul en gaa. Tokomi? Amun kimoe by January, December keng'olole kelen kokomong lagok che tun nyekikosengei echek tugul. Ningetuiye en oret ot nguni kotun ketuitosi ilelen okwek inye nekikemutwan tondet nikinye kongoi. Challenges ichon kakeng'ololwok tugul choton komoe kotoretok olandaengei obe obendi olelo. Keldo non obunu en gaa obwone, kiy age tugul non kikoni ot kakitiech kwosiek bokoba kobebet, ko koron komotiech kwosiek cheu choton ako matiech lagokwok tuguk cheu choton. Asikobit osobche kokas tondo neiwi kobun akine. Kibun tuguk cheng'wonen, lakini nguni kale Friday aleini onde ibunu akinye tuguk chon kokebune onde mokiye chaik en gaa ndekilyonen situn koyai chekuket akinye lagokuk. Situn komakerkeit. Ko kiyoton nekimoche kesobchen kabisa asikobit ya emet nguni. Kongoi.
Sawa sawa. Any other question? Any other challenge? Any other experience you want to share? Because after this I'll be praying for you as I had promised. Nitaomba pamoja na nyinyi. Nani mwingine? I will not share this with any teacher. I will not share with any parent. Mimi ni kazi yangu ni kwenda kuwapigia kelele na kurekebisha mahali pameenda mrama. Ndio? Yaani hii ni nyinyi mnaniambia enda utuulizie hivi, enda fanya hivi, mahali tunasumbuka ni hapa na hapa. Ndio sasa tutaongea sasa publicly pale, nitakuwa ninaongelesha vizuri na wale ninawafinya, si ndio? Yeah. Especially wale ambao hawachukui majukumu yao. Tuko pamoja? Any other one? I want to pray with you. It's not good that I talk the whole day without praying for you, because I know that among the obstacles, apart from what we will improve today, there is also spiritual war. And about spiritual war in education is evident because Satan is targeting to destroy children, because he knows that when people are educated and brightened, the whole area will be brightened.
Yeah.
Ukitaka kufika mahali ambapo watu wamechanuka, hakunaga pombe, hakunaga bangi. Ati uende Kileleshwa upate watu wanavuta bangi. Kwa nini? Matajiri wafanye nini? Wafanyie nini? Ni watu wa chini chini. So shetani anajua ukiharibu watu mawazo wasisome, waende reserve, wanaenda na kuwa wabaya. Lakini area ikipanuka, watu wanaondoka na shetani anasahaulika. So ndio unaona anataka kuharibu pia masomo. Ndio unaona lazima tuwaombee pia. Anything else? Nothing, si ndio? Tuombe. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we thank you this midday. Thank you for the students that have listened on ways to excel academically. Father, there is sometimes a time that the devil can try to attack them academically. In the mighty name of Jesus, we rebuke those plans against them in Jesus' name. And we declare that this day, Father, they shall excel. We declare that this day they shall be free. And those that have been bound may be in alcoholism and any other activity that is not good, Father, remove them. Get them out and give them freedom. Guide them, let them excel, and this school to excel. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. God bless you.